E bwana, kupigwa kwa Mandonga huenda kukamzidi kumuongezea umaarufu. Tunafahamu ya kuwa huyu wa kuitwa Mandonga amekuwa akichezea kichapo toka ameanza kujulikana, na kupigwa kwake kutokana na zile tambo ambazo anakuwa anatamba sana kabla ya kuingia kwenye game kumempelekea hawe star sana, na hivyo huenda akaanza kula madili bwana. Tunafahamu kuna picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa na huyu wa kuitwa Engineer Hersi kwenye ofisi za Yanga hapa, au zinaweza zikawa ni ofisi za huyu engineer mwenyewe. Sasa picha hizo bwana zimepelekea maswali mengi sana sana, kwani hata Yanga kwenye official account yao pia wameweza kuposti picha hizo za Mandonga pamoja na engineer huyo ambaye ndio rais wa Yanga. Sasa Mandonga mwenyewe bwana ameamua kufunguka kwamba ameshakula dili Yanga, na muda si mrefu itakuwa iko wazi dili gani na kitu gani na kukifanya kwenye timu ya Yanga. Basi wana Yanga wakawa wameshamchukua Mandonga hivyo bwana. Hii ni Msasa Media, nilikuwa nakupa story hiyo kuhusiana na Mandonga. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.